Mbona unaniita kiasira hivyo?
Naifat, nataka kufahamu huyu mzee ndiye ambao ulikuwa naye kwenye mahusiano na ndio huyu ambaye alikupa mimba?
Ndiyo.
Yuko wapi?
Amesafiri kikazi.
Niambie, nampataje?
Kaka, kuna nini? Mbona uko hivyo?
Jibu maswali yangu bila kupepesa. Halafu pia nataka kufahamu, mama anatambua kuwa wewe na huyu mzee Bwana Hasani Makoza mlikuwa kwenye mahusiano? Nijibu.
Hello bibi. Nini?
Hello? Hello? Bibi. Bibi anasema
Yule daktari ananiambia ananisaidia amepata ajali.
Kumbe daktari. Ajali. Nisikilize vizuri. Acha kujilizalisha. Mimi naondoka. Nikirudi nataka uniambie huyu, nataka kujua huyu Bwana Hasani Makoza anampata wapi?
Mama yangu mimi.
Sonia, umenidhalilisha sana baada ya kuja kufanya fujo baa. Laiti kama nilikuwa nimekukosea, ungenisubiria nirudi nyumbani tuje tuyazungumze. Lakini nataka nikwambie kitu. Kuanzia sasa wewe sio mwanamke sahihi kwangu na sikuhitaji tena katika maisha yangu.
Hata wewe sio mwanamume sahihi kwangu. Kwanza ni muongo na huna mapenzi ya kweli na mimi. Hata ukinikosea unajua kuomba msamaha. Eti unakimbilia tuachane. Sawa, tuachane. Tuachane tu. Kana ngapi alikuja kwenye maisha yangu na akanitenda. Yatapita. Ni kwa muda tu. Na huwa nisamee mimi ambaye nilikukabidhi moyo wangu.
Unajua kitu pekee ambacho usichokijua Sonia? Mimi nilimuita Angel baa kwa ajili ya kuja kukuombea msamaha, kwa kuwa ulikuwa umemdhalilisha sana.
Tazama unavyozidi kunidanganya. Msamaha gani ili hali mlikuwa mnadai kimahaba?
Kimahaba vipi? Lakini si tulikuwa klabu, kwa hiyo tulikuwa tunacheza tu. Sasa tulikuwa tu pale nini tufanye pale?
Oh. Anyway, hitimisho.
Naomba nisamehe sana. Sikumuita Angel kwa ubaya. Na sipendi kuona ukiwa unatoa machozi mpenzi wangu. Sonia, nimekosa. Usilie.
Unafanya yote haya kwa sababu ushajua nakupenda, au ni kwa sababu nimeruhusu moyo wangu kupende?
Vipi, uko sawa?
Niko sawa.
Unajisikiaje?
Najisikia kichefuchefu.
Twende basi nikupeleke nje ukatapike.
Takuwa sawa.
Uko sawa?
Stupid. Ni mwiko kwa mwanamke niliyempenda na tukakubaliana kuingia katika mahusiano kucheza na hisia zangu. Wewe kama ulikuwa uko tayari ungeniambia tu mapema kuliko kutoka na shemeji zako. Unaona iko sawa? Nakuuliza wewe.
Lakini yeye ndo aliniomba nimsindikize.
Alikuomba umsindikize? Mbona mimi kunipa taarifa? Sasa nataka kujua uko tayari kuwa na mimi au la? Na kama jibu ni ndio, uko tayari kuacha umalaya au ni kuacha uendelee na maisha yako?
Nipo tayari kuwa na wewe.
Nitazame. Usinitikie kwa lengo la kunifurahisha, maana ipo siku nitakufurahisha kwa sababu uliniitikia. Nadhani umenielewa.
Na nkitaka kusimulia mapenzi, mfano wangu ni wewe, mfano wangu ni wewe. Na mkitaka nifurahie dunia, mimi nibaki na yeye, amniache na yeye. Malaika nakuita, malaika nakuita, malaika nakuita.
Matulanga, vipi mzee? Matulanga!
Umesahau simu yako. Mima, sikia nikwambie kitu. Ahadi sio neno tu, bali ni tumaini kwa mtu ambaye unamwahidi. Hivyo chukua hii, kuwa na matumizi mazuri ya ahadi. Safari njema.
Asante. Samahani. Hivi na Makosi umemwachia?
Ondoka.
Baba yenu yupo, aliwatelekeza mkiwa wadogo, na alikwenda kuishi na wanawake wengine. Kitendo hicho kilituumiza sana, na ndiyo maana mama yenu aliwachukia sana wanaume.
Makoti.
Watu wangu.
Mambo.
Safi.
Najua jana tulionana, ila kutokana na situation niliyokuwa nayo nikashindwa kusubiri.
La, ina maana Matulanga bado tujaacha mambo yako.
Maisha tu ndugu yangu. Vipi sasa hivi unaishi wapi?
Yaani toka tulipopotezana nilivyonusurika kifo, nikawa sina pa kuishi, yani mpaka sasa hivi bwana nataka tanga tu ndugu yangu.
Unajua mpaka leo hii mimi najua umekufa. Na ilipelekea mpaka kupeleka taarifa kijijini.
Unataka kufanya nini?
Madiba, lazima nifanye kitu ambacho kitaupa faraja moyo wangu. Haijalishi hata kama nitachokwenda kufanya kitakwenda kugharimu familia ya kina Malaika, lakini lazima nitafanya.
Na taarifa hizo zilipeleka matatizo makubwa sana katika familia ya kina Malaika.
Ina maana Malaika yuko wapi?
Tuelekee nyumbani, tutazungumza huko.
Mbona hujaenda msibani?
Kwani nilikwambia amekufa?
Si uliniambia kuwa amepata ajali?
Ndiyo, lakini hakufa. Yuko hospitalini anaendelea na matibabu.
Haya, sawa. Mungu amponye. Umefikia wapi juu ya maswali ya kuuliza vijana kuhusu Hassan Makosa?
Kwani vipi kaka, mbona sikuelewi? Shisho kwamba amesafiri kikazi.
Kaje na baki.
Mama yake haipatikani.
Sasa nisikilize mdogo wangu. Jana bibi aliniita nyumbani kwake na akanieleza ukweli wote alioambiwa na mama kuhusu baba yetu.
Baba? Kwani baba yupo?
Baba yetu ile picha nilikuonyesha jana, na wewe ukakiri kuwa ndio mwanaume ambaye ulikuwa ukitembea naye na ndio alikupa mimba. Hassan Makuza ndio baba halali wa mimi na wewe.
Kama msimchinki.
Hata mimi nilipata shida kuamini hilo, moyo wangu ulishtuka, lakini huo ndio ukweli, kwa sababu bibi alinithibitishia kwa kila kitu. Kama bado haitoshi, akanionyesha mpaka ushahidi wa picha kuwa Hassan Makuza ndio baba yenu, na mimi na wewe hatujaja kulikana hili. Tunachotakiwa kufanya kwa sasa ni kutafuta ukweli, tumpate huyu Hassan Makuza.
Hassan Makuza? Haiwezekani.
Kwa hiyo shogangu unavyosema mimba sio ya Mkango wala Joel. Ni ya nani sasa?
Hata nikikwambia huwezi kumjua. Tulikutana tu juu kwa juu. Na sasa hivi hayupo, kasafiri kikazi. Lakini tuachane nayo. Tumuongelee kwa sasa Mkango, maana ndo naishi naye.
Okay. Anyway, acha nikushauri kitu. Sisi wanawake ndio huwa tunajua baba halali wa mtoto ni nani. Mpe tu Mkango, si ndo naishi naye? Mpatie, hawezi kujua chochote. Kingine mimba ni ndogo, hawezi kujua chochote. Chezesha. Lakini kama nataka kutoa, njoo ofisini kwangu, ila sikushauri, maana ni hatari kwa afya yako.
Labda nikwambie tu kitu kimoja cha kumalizia. Sitaki mtu yoyote ajue kuhusu hili jambo. Nimekuambia wewe kama rafiki yangu na ni mtu ambaye tunaambiana mambo mengi. Kwa na imani yataishia hapa, hayatatoka nje. Si ndio?
Sonia. Umeanza. Tumeongea vingapi? Ushasikia huko nje? Hebu niamini. Si unanielewa? Hakuna utaposikia.
Irene, mbona duka limejaa hivi shogangu? Yaani limejaa mpaka nahisi hata lipumui vizuri.
Si nikwambie, ila ngoja nikwambie kwa sasa shoga yangu, huwezi amini. Hapo unapoona nimeingiza mzigo mpya, naona duka limejaa. Sijatoa hata shilingi 100 ya mshahara wangu. So mjua shemeji yako nawe mpenda. Mimi nakushauri, mchukulie hata t-shirt shemeji yangu, ukamdanganya vizuri.
Hilo ndo loliacha.
Tende.
Ukweli usiopingika kwamba nampenda sana Malaika. Hivyo kwa sasa siwezi kuambia kuwa nimewasamehe au la, ila nachokiomba kutoka kwenu ni kitu kimoja tu, naomba nisaidie nipate nauli ili mimi kesho nirudi kijijini, ili nijue naanzia wapi kumpata Malaika. Kwa naombeni sana hilo.
Sawa bwana Makoti, nauli sio shida, ila sisi tunachokuomba ndugu yetu, unapoenda huko kijijini, chonde chonde usiwaambie wanakijiji sisi tuko wapi. Unajua fika huko kijijini sisi tumefanya mauaji, watakuja kutushika hapa, taishia jela.
Sawa.
Hiyo unafika, si ndio?
Shukrani. Chakula iko wapi?
Chakula ametoka, iko kwenye mishemishe zake.
Sawa, ila Matulanga, kuwa makini sana, hii tabia ya wizi sio nzuri sana. Yaani ningeachana nayo kabisa kwa sababu utakuja kukuletea madhara. Mimi nakwambia utakuja kunikumbuka. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Sonia.
Mekucha nini?
Na makucha yake.
Nini shida?
Sonia, nataka uniambie ni mwanaume gani ambaye amekupa ujauzito?
Nani mjamzito?
Si wewe? Na kama sio mjamzito, nataka toteni mguu wako mguu wangu twende hospitali tukapime.
Kwa nini unipime yani?
Aha. Ili nithibitishe hilo.
Oh. Mimi sijui kama ninayo ama sina. Halafu
Feri.
Kwenye kimfano tukienda kupima alafu nikaambiwa nina mimba, kwani sitakuwa ya kwako ni nani?
Kwa umefikia hatua ya kunichukulia mimi ni toy, si ndio?
Una maana gani mpenzi wangu?
Jaribu kumdadisi Sonia ili niambie kwamba ni kweli mjamzito au la. Ni kweli ameniambia kwamba yeye ni mjamzito, lakini amegoma kwamba kuniambia ni ujauzito wa nani. Sasa ni hiari yako.
Baby, kumbe Irene ni mpumbavu eh?
Mpumbavu? Yaani mpumbavu wewe alafu unamsingizia Irene.
Kangu, naomba nisamehe. Ni kweli mimba ninayo. Nilipata kabla sijakutana naye kwa mara nyingine, na niko tayari kwa lolote. Sitaki nikupoteze. Mimi nitaitoa hii mimba, mradi upate furaha. Sitaki uende mbali na mimi Kangu, nakupenda. Mbona unalia? Usilie basi. Tena nipo kwa ajili yako.
Tafadhali naomba usitoe mimba.
Kwa nini?
Malaika nakuita, malaika nakuita.
Malaika! Malaika!
Malaika nakuita, malaika nakuita, malaika nakuita, malaika